Tulikuwa na ilikuwa successful. Mr. Speaker, haikuwa maandamano, ilikuwa ni makumbusho. Mr. Speaker, wakati tunakasirika na hii serikali 2024 finance bill, hapo ndo shida yetu yote, Mr. Speaker, ilianzia. Mr. Speaker, mimi nashangaa kwani tunasoma masomo ya kutusaidia nini? Mtu wa Nyanza ndiye anajifanya amesoma sana Kenya, lakini ikimwambia ati finance bill ilitoka 8% to 16% bado haelewi. Mr. Speaker, inamaanisha hivi, Uhuru Kenyatta aliacha gari ya Probox ikiwa shilingi 650,000 to 700,000. Mr. Speaker, ile gari tuliletewa na Kibaki, sisi vijana tukimbie nayo biashara hapa, na ni mfano nimepeana. Pikipiki uliletewa hapa na Kibaki ikusaidie kufanya 1 2 1 2. Mr. Speaker, wakati unasikia ushuru imeongezwa from 8% to 16%, actually to 22%, inamaanisha nini? Kama wewe ni kijana, kama hukuwa unajua umuhimu, Mr. Speaker, ya kukua katika nchi yetu, sasa hapa ndo unaelewa. Mr. Speaker, tunaingizwa kwa umaskini usiku na mchana, na wale watu ambao tunategemea watuingize ama watutengenezee miradi na mijadala ambayo itatusaidia kama vijana, wale ndo wanaenda pale kutumiza. Mr. Speaker, tukatokea tujitetee haki yetu, tuseme hata kama lazima tuongeze ushuru at least from 8% to 10 ama 12%. Ikakuwa kijana atapigwa risasi sababu yeye ametetea haki yake ya kiuchumi. Mr. Speaker, saa hii ukiangalia hata wale watu wanateseka sana, mimi sitaki kusema ni nani, lakini wanajijua. Ati sasa wewe una support Ruto, mtu wa Mlima Kenya ati aumie. Mimi nakaa kuumia. Mr. Speaker, mwache upuzi. Watu waache siasa nduni hapa. Siasa ambayo haitatusaidia kama vijana. At the end of the day, utafikisha miaka 30, 40, 50, mtoto wako atakuuliza kama akipata, wewe ulikuwa wapi baba? Wewe ulikuwa tu naiba two term, two term. Na kiulizwa nini ubenefit na hii serikali? Hata hakuna. Mimi niko one term.
Kwanza wazee wetu wa Nyanza hata hawana ploti.
Na maendeleo hata mimi ndo nimepata kukuliko. Kazi yako unaongea usiku na mchana, mara usiku na mchana, hata una agenda, hata hakuna, hata hujui chenye unasema. Wewe tu borake ati Mwangi ameumia, sawa, acha niumie, lakini ukae ukijua mimi nikiumia, wewe utakuwa umeumia mara tatu zaidi. Hiyo nao sikufichi, Mr. Speaker, hiyo nao sikufichi, wewe utaumia kuniliko wewe. Acha mdomo. So Mr. Speaker, wale vijana ambao wako hii Jamhuri ya Kenya, lazima tufikirie na tutumie mawazo yetu. Tusipiganishwe na wanasiasa. Na niliwaambia hapa, wewe unachukia mtu wa Mlima Kenya. Familia hiyo ya Raila unasema hapa iko na wasichana wetu. Wewe unakasirika na Orengo, ako na msichana wetu. Huyo Wetangula mwenye una support hapa, ako na msichana wetu. Kwani hao viongozi ni wajinga? Ati wewe sasa mimi niumie? Lazima vijana wa Kenya tufikirie na tujue chenye tunataka kusema katika nchi yetu. Lazima tufikirie na tujue tunataka nini haswa katika maisha yetu hapa Kenya. Kazi yako kama ni kuongea tutam tutam hapa, hata after 2027 utateseka, utaumia.
Saba tuta.
Haya, tutaonana na wewe. Asante.